Mtakumbuka nilipita hapa kuja kufanya ukaguzi kuangalia jinsi machinjio inavyofanya kazi. Kuna mambo ambayo yalijitokeza yalikuwa na mapungufu. Miongoni mwa mambo yale ambayo niliyotolea maagizo, la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii mitambo inarekebishwa, inafanyiwa utaratibu, wanasema wenyewe calibration kitaalamu, ili iweze kwenda na kasi inayotakiwa. Tuhakikishe kwamba ng'ombe mmoja au mnyama aliyechinjwa basi anakamilisha utaratibu ndani ya muda uliotakiwa. Kwa kitu walichofanya kwanza, wamefanya calibration, na uzuri wa mashine hizi, ukishafanya hiyo calibration uka set ile mitambo, basi yenyewe inakwenda inafika kwenye section yako, ufanye kazi, umalize, inaenda kwa section nyingine, mitambo ile haisubiri. Kwa niliona kwa kuna changamoto, ile mitambo ilikuwa inachukua muda mrefu kuanzia hatua kwanza mpaka mwisho, lakini kuona sehemu nyingine zilikuwa zina matatizo kidogo. Leo nafarijika kusema kwa kweli nimefarijika, naona mitambo inakwenda vizuri, spidi ya mashine yenyewe ni nzuri, na hata ule kukwama kama mashine inakwama hapana. Kwa hiyo kwa upande wa agizo lile kuhakikisha kwamba mitambo wameirekebisha vizuri na wameweka spidi ya kutosha, wametekeleza. Lakini nitoa agizo lingine kuhakikisha kwamba mitambo ni kitu kimoja na wanaotumia mitambo ni kitu cha pili. Sasa wamefanya mafunzo, nimeona leo kuna improvement, lakini bado waendelee kuhakikisha kwamba wanafundisha watu wengi zaidi, na ukikosea kidogo kuendesha mitambo ile unachelewesha utaratibu mzima na maana nzima ya kuwa na utumiaji wa mashine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli nimeona wanaofanya hapa leo hatuna mtu wa nje hata mmoja, bado hawajaenda kwa spidi ile inayotakiwa hasa, lakini tunaona kwa kweli wamejitahidi. Kwa hiyo tunawaambia waendelee kuwafundisha na wafundishe watu wengi zaidi, na kwa kila hatua wawe na mtaalamu zaidi ya mmoja, ili kama mmoja anapata tatizo tunakuwa na mtaalamu mwingine. Kwa hiyo niseme kwa maagizo yangu, na ndio ilikuwa dhamira ya leo, lakini nimefarijika vile vile ukiangalia machinjio yenyewe, sehemu ambazo zilikuwa hazijakamilishwa zimekamilishwa, zimebaki sehemu kidogo, unaona wameweka chini tarazo. Kwa hiyo tunaamini kufanya usafi utakuwa ni rahisi zaidi na ni imara. Kwa hiyo wanaendelea kukamilisha maeneo machache ambayo yamebakia. Sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba manispaa inahakikisha inaajiri watu na kwa train. Tumeona kwamba pamoja na kwamba tutapata faida ya kuwa na nyama ambayo imetayarishwa vizuri, tutapata mazao ya ngozi ambayo iko katika ubora mzuri, tutapata makongoro, tutapata utumbo na vitu vingine, lakini pia tutapata fursa ya wananchi wetu kuajiriwa zaidi. Unaona hapa manispaa tarajia kuajiri karibu 140 na kitu kwa shifti moja. Tutakapokuwa tunapata mifugo ya kutosha na watakapokuwa imeanza kufika katika ubora ule halisi wa utendaji, tunaamini tutaongeza mpaka shifti tatu. Kwa hiyo wananchi wetu pamoja tu kwamba watapata urahisi wa kupata kitoweo kizuri na ngozi na vingine, lakini bado tutaweza kupata ajira, tuta create ajira, itakuwa ni fursa ya ajira kwa wananchi wetu wenyewe. Chukue nafasi hii kuambia tu wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wasubiri kupata mazao bora ya nyama, mazao bora ya nyama ambayo yameandaliwa katika hali nzuri. Tunaona kuna utaalamu wenyewe, una udhibiti wa hali ya juu upande wa afya na ubora wa nyama yenyewe. Na utapata nyama ile unaotaka, haitakuwa na mifupa, itakatwa vizuri kwa mashine ya kisasa. Kwa wakazi wa Dar es Salaam wajiandae, lakini vile vile ni fursa kwa halmashauri kuongeza kipato, wanapata kipato kutokana na machinjio hii. Kubwa ni kujipanga, tuhakikishe kwamba tunaiendesha machinjio hii vizuri sana. Namalizia kwa kuwatakia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na wale wote ambao wametoka mikoa mingine kuja kusherehekea hapa na Watanzania kwa ujumla, niwatakie heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Tunaamini yajayo ni mazuri zaidi, na tunasema sisi kwa Dar es Salaam, sisi hapa kazi tu. Tutakamilisha miradi yote hii vizuri. Sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, sisi ni watumishi wa wananchi walioiweka serikali madarakani, sisi ni watumishi wa Tanzania.